Kwa jina naitwa Fatma Ahmad Rajab, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Kama ambavyo leo tumejionea, tumepata ugeni kutoka timu ya Djibouti ambayo wamekuja kucheza katika kombe la shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kati ya Djibouti na KMKM, lakini uzuri wake wenyeji wetu wamewakaribisha vizuri na tunajua kwamba wenyeji ni KMKM. Kwa hiyo wamewakaribisha wageni wao vizuri kwa kuwapiga goli 2-1. Na mechi hii ilikuwa kwa kweli iende ikachezwe Morocco, lakini kutokana na uzuri wa kiwanja, kwa sababu nao Djibouti hawana viwanja vya kuridhisha, kwa hiyo moja kwa moja walikichagua kiwanja cha Zanzibar kwa sababu ndicho ambacho kimekidhi vigezo vya FIFA, na hatimaye wamekuja hapa kwa ajili ya kucheza mpira huu. Kwa hiyo wamekaribishwa vizuri na wenyeji wao wa KMKM kwa goli 2-1. Kwa hiyo hii tunajivunia kwa sisi Wazanzibari, kwa sababu mechi hii itakuwa na marudiano, kwa sababu awamu hii ilikuwa wao wawafate Djibouti, lakini Djibouti wakaamua kuja Zanzibar kwa sababu hawakuwa na viwanja. Sasa na mechi inayokuja ni ya marudiano ambayo KMKM sasa ndio watakuwa wako nyumbani kama nyumbani, kwamba wao ndio wanaohost ile siku ya tarehe 25 na itakuwa ndio marudiano. Lakini kwa kweli wametuheshimisha sana, wameshinda goli 2 na za kipindi cha mwanzo kabisa. Hii ni kuonesha kwamba tuko vizuri kimichezo. Na si hilo tu, lakini pia tuna kombe la mabingwa ambalo litacheza kwa timu ya kwetu hapa imeingia Mlandege, ambao nao watakuja kucheza katika kiwanja hichi. Kwa hiyo kama serikali na chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, amedhamini kulipia kiwanja kwa ajili ya kucheza mechi hizi kwa kipindi hichi ambacho timu zetu hizi zitakuwepo hapa visiwani. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana kuona kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anathamini sana michezo na anatujali sana wanamichezo. Kwa hiyo tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa uono wake mkubwa wa kuweza kutufanyia miundombinu hii ya kisasa, na timu mbalimbali sasa hivi za nje ya nchi wanaomba kuja kucheza mechi zao hapa, wanazihamishia hapa kutokana na ubora wa kiwanja, lakini pia uzuri wa mandhari ambayo ipo sasa hivi kwa Zanzibar. Kwa hiyo hii inaleta faraja kubwa sana kwetu sisi Wazanzibari wote. Kwa hiyo ni kuombeni Wazanzibari wenzangu, tujumuike kwa wingi kuja kuangalia mechi hizi ambazo zipo hapa katika mtanange huu ambao tunakwenda kwenye kinyang'anyiro hichi cha kuwania kombe hili la barani Afrika. Kwa hiyo tusiwe nyuma na sisi tujitahidi kuwapa sapoti ndugu zetu hawa KMKM kwa kazi kubwa ambayo tayari wameanza kuionyesha leo, kuiletea ushindi Zanzibar. Si kazi rahisi na haukuwa mpira mwepesi, walipambana kwa kweli, lakini kawaida ya mpira lazima atatokea mmoja atashinda, na KMKM pia akainuka kidedea katika kushinda mechi hii ya leo. Leo hii ilikuwa tuanze kulinunua goli kwa kupitia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini tena zile haraka za kuondoka, lakini tutawapa pesa zao kwa sababu Mheshimiwa Rais ana nia njema sana na goli atalinunua Mheshimiwa Rais. Nathubutu kusema kwa karibu ya gharama ile ile ambayo imenunuliwa goli la Tanzania bara, na hii ni kuonesha hamasa kwa wanamichezo wetu, kwa sababu wakiona kama timu hii imenunuliwa magoli na timu inayofuata naona wanaweza kafanya vizuri. Sasa kufanya vizuri kwao sisi ni kuonesha kwamba michezo inaweza kupaa, yani na viwango vile vya uchezaji vinakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ipo nia hiyo na tutarajie mazuri katika mechi ambayo itafuata. Tutalipa hizi, lakini pia na baadaye hizo ambazo zitaendelea kucheza, basi tunaweza tukawapa fedha zao. Niseme kwamba tunaweza tukalinunua pia goli kwa thamani ya milioni 5. Kwa hiyo hapa leo KMKM wanatudai milioni 10. Na hii ni kuwapa hamasa kwa sababu ni timu za taifa ambazo wanacheza nazo, ni timu kubwa. Kwa hiyo pia hii nao watajisikia na watazidi kuongeza ile ari ya mchezo, na ndio lengo letu, kwa sababu thamani ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka kwenye kiwanja hichi, kwa hiyo kwa kusaidia timu milioni 5 naona bado hajapoteza. Hii ni kwa kunyanyua viwango vya wachezaji wetu. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. La tarehe 27 ni kweli kwamba kutakuwa kuna mechi mbili kwa wakati mmoja, lakini tukiangalia kwamba zile timu za yamle yamle zile ni timu zetu sisi wenyewe, lakini hizi ni timu za klabu bingwa. Kwa hiyo hatuwezi kubadilisha mchezo hapa wa klabu bingwa tukasema kwamba tumwache yamle yamle acheze katika mazingira haya, na kuzingatia kwamba tayari hawa wamelipia uwanja na kila kitu, yani tayari manake malipo tumeyafanya kabisa kwa upande wa timu hizi za klabu bingwa. Kwa hiyo nikuhakikishieni kwamba kwa sababu ratiba sio kama ni msaafu, kama hatuwezi kubadilisha.
Kwa tunaweza tukacheza na ratiba ile, aidha ikasogea mbele au ikarudi nyuma, lakini kupisha kwamba haya mashindano ambayo yanaendelea hapa yasiweze kuharibu ratiba yake kama ambavyo imepangwa kimataifa.